Kwanza mimi ni mtu napenda mpira. Kwa hiyo ninapokuwa na nafasi, niko nyumbani, mechi inachezwa popote na ni nafasi ya kwenda, huwa nalazimika kwa kweli kufika uwanjani kuangalia mechi. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mechi kama sehemu ya burudani. Ni kweli kwamba Jumamosi tuna mechi ya ligi mzunguko wa pili dhidi ya Mtibwa Sugar Mabatini, na mechi inayofuata baada ya hiyo tunacheza na Ihefu hapo hapo Mabatini. Lakini sikuja kuangalia Ihefu kwamba wanachezaje kwa sababu nawajua kwamba Ihefu ni moja ya timu ambazo wala hatuhangaiki hata kufanya mazoezi. Mazoezi tuliyokwisha fanya yanatosha. Tunasubiri tu kupata pointi 3 kutoka kwao.
Umeionaje mechi ya leo? Lakini
Mechi ambayo ilikuwa nzuri kwa upande wa Simba, na ndio sababu wamepata matokeo hayo. Niwapongeze Simba kwa kupata pointi 3 kwa sababu wanasogea, lakini pia niwape pole Ihefu kwa sababu wanaendelea kudidimia. Kwa hiyo waongeze bidii, wafanye juhudi kubwa, Katwira akirekebishe kikosi kile ili walau watoke huko waliko wasogee. Vinginevyo kwa kweli wanaweza wakajikuta mwisho wa mwaka, mwisho wa msimu, basi wanarudi kule walikotoka. Sasa hii itakuwa ni aibu, umenusa tu alafu unaondoka.
unazungumziaje mbio za ubingwa ikiwa mzunguko wa pili umeanza?
Ligi bado. Kwa sasa hivi huwezi ukasema kwamba nani atakuwa bingwa. Sisi Ruvu Shooting bado tuna nafasi kubwa pia ya kuwa mabingwa wa soka msimu huu kama ambavyo tumedhamiria tufanye. Lakini pia unaona timu ziko juu yetu, kuna Yanga, kuna Simba, kuna Azam na Biashara kidogo nao wamepanda juu, wanatuzidi pointi 1. Sasa hawa sisi ndo tunaowachungulia na tunataka tufanye kila linalowezekana ligi inapomalizika basi Ruvu Shooting iwe iko juu. Wengi hawawezi kuamini, lakini tuko katika mapambano hayo kuleta mabadiliko kidogo ya kile ambacho kimezoeleka katika vichwa vya Watanzania kwamba wapo wenye ubingwa wao, kumbe na sisi tupo tunaweza. Kwa hiyo hilo ndilo tunalotaka tulifanye msimu huu.
Unawaambiaje mashabiki na wapenzi wa Ruvu Shooting?
Wao waendelee kuisupport timu. Jumamosi waje kwa wingi Mabatini, waipe ushirikiano. Tuna Mtibwa. Mtibwa sio timu ndogo na wao wamejipanga, lakini kwa namna tunavyowafahamu Mtibwa na Mtibwa wanavyotufahamu sisi, nina hakika kwamba wafike wakiwa na dhana hiyo kwamba tunakwenda kupapasa na kukung'uta, na siku hiyo kuna kitu tunakwenda kukizindua. Kwa hiyo waje kwa pamoja, tushirikiane, tupate ushindi, tufurahi, washuhudie namna ambavyo vijana hawa wanacheza mpira wenye radha. Ruvu Shooting wakicheza watu wao wanashtukia tu mpira umeisha. Sio kama hii watu wanachoka kutazama kwamba jamani mpira hauishi huu, lakini Ruvu Shooting inapocheza watu wanashangaa mpira umeisha, kwa sababu walikuwa wanapata tu raha na burudani kwa namna ambavyo vijana wanacheza. Barcelona ya Bongo ile ni kweli kweli, wala hatutani.
Mimi nikushukuru Masau.
Asante sana, asante sana.
Poa bwana, shukrani ndugu yangu. Jamani, picha moja hata na kiongozi jamani.